Ni mchezo mgumu ukizingatia kwamba katika msimu huu kiacha kila kitu, Simba wamekuwa hawapo kwenye ubora ambao walikuwa nao katika misimu mingine, lakini pia Al Ahly katika hizi hatua za mtoano inakuwa ni timu ya tofauti, kwa maana kwamba uwezo wao unakuwa ni mkubwa, lakini pia malengo yao kwenye kila msimu kuhakikisha kwamba wanakwenda kuchukua ubingwa wa Afrika, lakini pia kuhakikisha Afrika katika michuano ya kombe ya vilabu kwa upande wa dunia. Kwa hiyo haiwezi kuwa mechi rahisi, ni mechi ngumu, lakini mwisho wa siku lazima waweze kupambana, kwa sababu tayari wameingia robo finali na wanatamani kuingia nusu finali, na hamna namna yote ambayo wakafanya isipokuwa kuweza kukabiliana na Al Ahly kutoka nchini Misri.
Lakini bila kupepesa pepesa macho, bwana Dominick Salamba, ni ukweli kwa quality ya Simba kwa sasa na Al Ahly unavyotizama, Simba ina uwezo wa kuvuka nusu fainali.
Mpira wa Afrika una mambo mengi. Mpira wa Afrika ni tofauti na maeneo mengine. Mpira wa Afrika kila timu inakuwa inachukua advantage ya kuwa nyumbani. Ndio hata ukiangalia mara nyingi matokeo yamekuwa hayana uwiano. Unaweza kukuta timu ya kawaida kabisa inapata matokeo katika uwanja wake nyumbani, ikienda ugenini inapoteza magoli 8-6, kwa sababu mpira wa Afrika kila mtu anaweza kutoa mazingira yake. Na hii kwa sababu ukiangalia Afrika ni bara ambalo limekuwa lina mgawanyiko wa kijiografia, kwa maana hali ya hewa iko tofauti, lakini pia hata hali ya kiuchumi na vitu vingine. Kwa hiyo bado Simba ana nafasi, na kwa sababu mara zote ambazo amekutana na Ahly, bado Ahly alikuwa ni timu bora, lakini bado aliweza kumbiti na akapata matokeo. Kwa hiyo lolote linawezekana.
Lakini bwana, ukiwa hapo hapo bwana Dominick Salamba, kutokana na muda kidogo natubana, asubuhi hapa katika matangazo ya Dunia ya Michezo tulikuwa na Mwina Kaduguda, tumezungumza naye akiwepo hapa studioni, anasema ni wazi Simba haina striker pale.
Ndio.
Simba kuna jinja janja nyingi, na ndio maana mastreka waliopo sasa hivi kama vile Simba wamepigwa, tuwasubiri msimu ujao. Unatizamaje hii?
Nafikiri mzee ameongea kimpira, ameongea kiukweli. Huwezi ukalinganisha washambuliaji ambao wako nao ukaja kumpea pengine na kina Phil, wakina Baleke, wakina Meddie Kagere. Kwa utakuta kwamba kile ambao walikuwa wameondoka ndio walikuwa na uwezo mkubwa kuliko hawa ambao wamewachukua kwa mpaka sasa. Kwa hiyo nafikiri inahitajika waweze kufanya initiative za kuweza kutafuta watu wengine ambao watakuja kuwasaidia kwa siku za mbeleni. Kwa sasa ukiangalia watu ambao wako nao hawana uwezo kukompea na wale ambao wamekuwa wameondoka katika timu ya Simba.
Tugeukie sasa Young Africans ambapo punde amesikika hapa Walter Alson akieleza maandalizi yao katika mchezo dhidi ya Mamelodi ya Afrika Kusini ambao utapigwa kwa Mkapa Dar es Salaam. Pengine kwa Yanga unawatizamaje? Je, nao wakoje hawa? Tuwaone Yanga wakivuka kwenda nusu fainali au nao ndio hivyo tena, mikono inawekwa kichwani, hali ni tete kwelikweli?
Ni mechi ngumu, ni mechi ngumu kama nilivyokuambia, kwa kuangalia kwa maana ya uwekezaji, viwango, ubora wa timu. Mamelodi ni timu kubwa barani Afrika, ni timu ambayo kwenye kila msimu inakuwa inawania ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo haiwezi kuwa mechi rahisi kwa Yanga ambayo ina misimu zaidi ya 20 na kitu haikuingia kwenye hatua ziada kama kwa hata kama matokeo, lakini huwezi ukagarantii kwamba Yanga anaweza kupata matokeo dhidi ya Mamelodi. Ni mechi ngumu kwa Yanga, ngumu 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 sana.
Lakini Yanga si inacheza kitimu, inatajwa kana kwamba kuna kamuunganiko pale Jangwani Young Africans. Vipi?
Muunganiko ni tofauti na uwezo wa mtu mmoja mmoja na kitimu. Unaweza ukawa na muunganiko kwa wachezaji wako wakawa wapo kwenye level za kawaida. Level ya Mamelodi ni level kubwa, ukiangalia wachezaji wake ni wakubwa, kwa hiyo na wao pia wana muunganiko. Kwa hiyo kwa maana ya quality, yaani kwa maana wachezaji kwa mmoja mmoja, lakini na kitimu wale bado wako juu kuliko Yanga. Ndio maana unaweza ukaangalia, je, wachezaji wangapi wa Yanga ambao wanaweza wakaingia direct kwenye kikosi cha kwanza cha Mamelodi? Utakuta kwamba ni ngumu kwa sababu ya ubora ambao waliokuwa nao.
Kwa hiyo yote kwa yote tuseme tu ni wazi pengine vilabu vyetu hivi vya Simba na Yanga huenda vyote vikaondoshwa kimataifa.
Ikitokea wamepata matokeo, basi itakuwa ni kitu cha kujivunia na itakuwa ni kitu ambacho ni kama ni surprise package. Kwa jambo ambalo unaweza ukakaa ukalizungumza, kwa maana kwamba wanakutana na miamba ya Afrika. Kwa hiyo ukiniambia kwa maana asilimia, naweza nikasema tuna asilimia 30 katika 100 ya kuweza kufuzu hatua ya nusu finali.
Mbona kama umejikatia tamaa bwana Dominick Salamba kwa vilabu vya nyumbani, mbona kama umekata tamaa kwelikweli?
Mpira ni mchezo wa wazi, ni mchezo wa namba, ni mchezo wa takwimu. Ni kitu ambacho kinaonekana, utaangalia ubora. Kwa hiyo wakati mwingine ubora unazungumza, ingawaje kwenye mpira wa miguu yote yanawezekana, matokeo yatakayotokea, lakini katika hali ya kawaida hauwezi ukaja na any justification kwamba kuona kwamba Yanga na Simba wanaweza wakavuka kimpira, lakini kama ukija kihisia na kishabiki inawezekana pia.